Baby, uko wapi? Uko nyumbani? Sasa fanya kitu kimoja. Hebu njoo hapa ujirani hapa nyumbani hapa. Hapa barabarani hapa. Nimekusubiria hapa, njoo basi kidogo na shida na wewe. Nahitaji kutoka kidogo, hebu jaribu kuniwahi. Dakika 2. Jitahidi basi kuwahi. Haya poa.
Umeninunulia gari? Jamani. Mbona nasikia kufurahi jamani? Oh, jamani. Umenifanyia surprise ya gari. Oh, jamani nashukuru Mungu. Oh. Wow, jamani, wow, jamani. Oh, Mungu wangu, mbona najisikia kuruka, najisikia kupaa mwenzenu jamani. Hivi ni wewe kweli? Ni wewe ama ndoto? Nafikiri ama naona? Ha, Mungu wangu, jamani. Wow. Umenunua gari? Jamani. Jamani. Oh. Moyo kama unataka kuchomoka. I see. Wow, kwanza. Ni kweli.
Vipi?
Umenunua gari? Ni kweli? Eh? Ama ninaona kama vile uongo ama ndoto vile au oh. Vipi? Mimi mwenyewe nafurahi.
Kwani
Si uone?
kama
Jamani, fanya surprise nzuri ya gari.
kwa shangaa shangaa vipi?
Oh.
Maana hujawahi kuona gari wewe.
Sio kwamba sijawahi kuona gari.
Vipi sasa?
Yaani nimefurahi wewe kununua gari. Sio kwamba sijawahi kuona gari.
Kumbe unapenda gari.
Sana. Tumepata vitu vya kutembelea.
Ah.
Si unajua tena kutembea kwa mguu, sijui mnaenda wapi mnatembea kwa mguu. Haiwezekani sasa hivi tumepata gari ndio kufurahi.
Kwa siku nikikopa gari unanikimbia.
Sio kwamba nitakukimbia. Tumetoka mbali, unaona? Tumetoka kutembea kwa mguu, kwa baiskeli, sasa hivi tumeingia kwenye gari.
Yes.
Za siku.
Kwema.
Nyumbani ya wajambo?
Nahisi unapenda gari sana.
Sana napenda.
Ha?
Napenda vitu vya starehe. Nyumbani ya wajambo?
Azee. Gari.
Make vitu vyenyewe hivi shoga yangu ukiona mtu amenunua. Vizuri.
Kwa kumbe wewe unapenda gari. Hivi siku nikiwa sina gari.
Naga. Siku ukiwa una gari, tuendelea tu hivyo hivyo. Maana hata hivyo tumetoka mbali.
Eti.
Kwa baiskeli, kwa mguu,
Maana kuona furaha yako yote umehamishia kwenye gari.
kwenye gari. Sasa si unaniona jinsi nilivyo jamani, eh?
Sio mimi tena.
Nasema nitembee mtoto kama mimi.
Nakupa mkono hata hujanipa mkono, umepitiliza gari.
Gari. Maana nimejua leo ni supply.
Haya ni ya kupita siku sasa sina tena.
Siku ukiwa hauna. Sasa sikia, siku ukiwa hauna. Leo siku.
Eti.
Unajua nimefurahi.
Eti.
Wow. Jamani. Hata nimeshindwa niongee kitu jamani. Oh, jamani. Wow. Hivi wewe una akili timamu kweli? Zinafanya kazi?
Kivipi?
Hiyo gari ilikuwa ya nani?
Mimi nimetokea huko. Nikafika hapa nikakuta gari imepaki hapa. Ikabidi niegemee hapo kukupigia simu. Na kushangaa unakuja na furaha ya kuanza kushabikia gari. Mimi sina gari.
Yaani wewe mwanaume na ujuaji wote huo. Yaani na jinsi ulivyo, hebu jiangalie kwanza, jiangalie.
Utafikaje sababu kwenye gari la mtu? Hivi kweli zinakutosha mwanaume wewe? Tena sasa, kuanzia leo sitaki unipigie simu.
Mapozi ni sehemu popote.
Sitaki kuona namba yako kwenye simu yangu. Unanisikia?
Yamekuwa hayo tena.
Unanisikia? Nadhani unanisikia. Nadhani unanisikia. Kaka wewe. Kumbe yani mtu naweza nikakuona mtu mwenye akili timamu, mtu unajiongeza, kumbe mtu mwenyewe.
Mimi sina gari. Maisha yangu wewe unayaona ya kumiliki gari. Kumbe unapenda gari sio mimi. Potelea mbali, futa na namba yangu.
Nakwambia hivi na iwe mwisho.
Hata mimi nilikuwa sikupendi, ndio maana nimejiegesha hapa niangalie unanipenda mimi unapenda gari.
Muone. Hebu angalia. Mwanaume unajiegesha kwenye gari, upo?
Na mimi nimejiegesha hapa ili niangalie.
Mwanaume mzima unajiegesha kwenye nunua la kwako, sio unasimamia kwenye magari ya wenzio eh? Hebu muangalie.
Kumbe unapenda gari.
Hebu muone.
Tena kafuta na namba yangu.
Mwanaume suruali wewe.
Kumbe unipendi, unapenda gari.
Wewe
Na mimi nilijua tu kwamba wanawake wa mjini hawa wanajifanya masharobaro, kumbe wanapenda gari, hawapendi mtu. Na mimi nimeamua nijiegesha hapa kwa makusudi, niangalie kwamba atanipokea mimi au atapokea gari. Si unaona? I say. Na namba yako naifuta sasa. Naifuta. Tena ukinihangaisha naichukua namba yako nailowanisha maji ili isipatikane kabisa. Naenda kuiweka kwenye diaba la maji. Hakuna maji hapa. Wewe